Hello, mambo vipi guys? So naamini uko poa na una afya njema, na leo kwenye hii video tutazungumzia vitu viwili hapa ambavyo watu wengi so vinawasumbua sana na wengine wanajaribu kuuliza maswali tunafanyaje ili ziweze kukaa sawa. Leo tutazungumzia kuhusiana na AutoCut na Auto Reframe. So AutoCut, unaweza kushangaa kwamba kwa nini leo nimegusia hichi kitu. So kwenye kupita pita kwangu leo kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na hiyo software au plug ambayo inasaidia sana kwenye mfumo mzima wa kuedit, we kama editor au videographer. So ni vizuri pia kuwa nayo, japo unabidi kuna gharama fulani unabidi utoe, alafu then ukae nayo wewe mwenyewe kwenye Premiere Pro uweze kufanyia kazi. Na vitu vingi sana automatic, unaweza ukawa unakatakata vipande, unaiambia tu inakatakata yenyewe automatic. Unaweza kufanya pia kama umerekodi voice, so labda umeshoot filamu yako, kuna sehemu ya noise, so unairuhusu zi cancel zile noise, maanake yani zizuie kabisa zisikike kabisa. Na pia unaweza sehemu ambayo ina nafasi nafasi kwenye mfumo wa audio, so ukafiksi kwa kuiambia kwamba anataka hizo sehemu ambazo kuna nafasi basi iweze kufiksi, na mtu akiangalia video yako au movie yako asiweze kujua kwamba hii sehemu imekatwa. Lakini mimi nimejaribu tu kuiweka hii AutoCut, lakini wamenipa hapa siku 15, maana yake natumia siku 15. Lakini nimejaribu pia kuangalia baadhi ya vitu ambavyo mimi natamani nitumie, naona wanakataa, wanataka nilipie. Lakini nilichobaini tu kwenye hii AutoCut, nimebaini kwenye hii upande wa auto resize ambayo kama video yako unataka kuposti Instagram, TikTok na Twitter, so unaweza ukafix hapa na ukapata kitu kizuri sana. Sasa leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza kuitumia hiyo na hiyo inafanyaje kazi. Twende kazi.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi, sanaa na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, kama nilivyokuambia, na nitatumia hizi video, nitatumia hii video yangu ambayo nimeshoot muda mrefu sana ya music. So kama nilivyowaambia, mimi pia naimba, ni msanii. So kama ukipata time unaweza kwenda pale YouTube ukaandika Samkibo Music ukasikiliza nyimbo zangu, au ukaandika tu Samkibo, kwa sababu ile account ya Samkibo Music kidogo YouTube wameyaki ile, kwa hiyo sio mmiliki tena halali wa ile YouTube. Kwa hiyo kama unataka kunisupport, so unaweza kwenda pale kwenye YouTube ambayo unaandika tu jina baada ya Samkibo Music, unaandika Samkibo, unapata ngoma zangu mpya ambazo zimetoka hivi karibuni. Sasa tutafanya kitu kimoja. Kwanza nitaanza kutumia hii AutoCut. AutoCut tunafanyaje? Kwa mfano tumechukua video yetu tumeweka hapa. Hii ni video yetu. Najua size yake kama tunavyojua wote ni size ambayo so MP4 ni kubwa, so unaweza kuposti YouTube na mambo mengine yakawa sawa. Sio kwamba hii kwenye Instagram uweze kuposti, unaweza kuposti, lakini YouTube ndo inafaa zaidi. Lakini hii AutoCut inafanyaje kazi? Mimi nitakuja hapa chini, nitaisize iwe niweze kuposti Instagram, TikTok na Twitter ambao saizi mtandao unaitwa X. Sasa nitafanya kitu kimoja. So nitakuja hapa nitakliki mara moja, kwa sababu baadhi ya vitu vingine wameniambia kwamba inabidi nilipie. So nitakapokuja hapo, nitakachokifanya sasa, mimi nitakuja click hapa mara moja. Nitakapo click hapa, nitakuja click hapa tena. Wataniambia unataka kuposti wapi? Twitter, unataka kuposti YouTube, unataka kuposti TikTok short, TikTok au na YouTube short. Kwa hiyo mimi nimechagua ni posti TikTok na YouTube short. Nadhani wewe mwenyewe umeona mimi niliweka hiyo tick, lakini kama unataka YouTube utaweka hapa tick, kama unataka Twitter utaweka hapa tick. Labda kama unataka uweke kipimo chako wewe mwenyewe, basi uta create hapa kipimo chako wewe mwenyewe na kitakaa sawa. Sasa mimi nataka tuje hapa kwenye YouTube short na Instagram na TikTok. So nikishafika hapa nitasema kwamba sasa nimeweka hapa speed, nimeweka faster kwa sababu nataka zile movement kipindi nimeweka video yangu pro, basi ziwe kwa haraka, zisiwe slow au zisiwe normal. So mimi nimeweka faster, iwe faster. Nikishamaliza hapo, so nitairuhusu hapa resize, nita click mara moja, nitaiacha yenyewe AutoCut ifanye kazi.
Utaiona hapa itakavyofanya kazi, itajisaisha saisha yenyewe, itafix yenyewe, na video yetu itakaa kwenye mfumo wa automatic tu, kwamba unaweza kuposti Instagram, unaweza kuposti video short, unaweza kuposti na TikTok. Nadhani wewe mwenyewe umeshajionea hapa, tayari ishamaliza kabisa. Hii hapa nadhani naiona. Hii hapa. Sasa unaweza ukaplay, una play, lakini kumbuka kwamba ina track. So nadhani size tayari, kwa sababu umekaa muda mrefu huja play, yenyewe tayari ishajisize tayari, maana yake tayari isha track. Na kipindi tuna play, kama kuna sehemu nilikuwa naonekana nakatwa, basi AutoCut itanisaidia kunisogeza niwe center, yani niwe katikati. Sasa na play, alafu baadaye nitaruhusu rula ya Premiere Pro nitaweka katikati, alafu uone namna gani ilivyofanya kazi vizuri. Hauna sababu ya kuweka kipimo au hauna sababu ya kusema kwamba nijaribu kuweka kipimo fulani hiki ndo kitafaa. Yenyewe tu inakadiria kwa sababu inakuambia pale nataka kuposti wapi. Kwa hiyo nikiplay inaonyesha hivi.
Whoa, la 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 la. Yeah. Sitaki iwe story, mimi na wewe. Penzi langu mtori, nipe nini?
Yes, nadhani umeiona, lakini sasa nataka nikuhakikishie kitu kimoja au nikuthibitishie kama ninachokisema cha kweli. Nachukua hizi rula zangu naziweka hapa katikati, naweka katikati hapa ili uone kwamba hiki nilichokisema hawa jamaa bwana wana track. Unaona hapa? Basi inabidi uangalie vizuri hiyo rula yangu jinsi sehemu ambapo imekaa. Na nitakuonyesha nyingine ambayo sitafanya chochote, sasa hiyo nitafanya vipimo jinsi inavyokuwa. Angalia jinsi inavyoonyesha hapo.
Whoa, la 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 la. Yeah. Sitaki iwe story.
Nadhani umeona, yani kwamba ina size fulani hivi. Yani ukiangalia kwa haraka huwezi kujua kama ina fix, lakini nataka niweke video moja hivi ambayo nilitumia kufundishia. Nataka uangalie namna gani inavyo fix yenyewe, yani inacheza huku na huku. Sasa tusichelewe sana, tufanye kitu kimoja. Acha mfumo huu nifute. Auto reframe hiyo niliyozungumzia mara ya kwanza ipo humu humu kwenye Premiere Pro kama Premiere Pro yenyewe. Sasa mimi nataka nianze kukuonyesha kwamba hii hapa auto cut, alafu baadaye tutakuja kwenye auto reframe. Sasa nitatoa hii video, nitaitoa hii video. Nitakavyotoa, so nitakuja kuweka hii hapa. Acha nichukue niweke hapa. So nitakuja kuweka hii hapa. Hii nilifundishia masuala ya magic ya filamu za magic. So nitakapomaliza nitakuja tena hapo hapa, nitamwambia auto cut. So aniwekee pro, yani video yangu iwe kwenye mfumo wa kupost Instagram na TikTok na video short YouTube. So nita click hapa, nitakapo click hapa nitasema okay. So hapa nitaacha hivyo hivyo, nita click tena hapa, nitasubiri majibu. Kwa hiyo tunasubiri namna gani inavyofanya, na tunataka kuona kwanza namna tu inavyofanya kazi. Unaiona video yako inacheza cheza na ina fix, screen yako inacheza cheza inakaa sawa. Sasa ilivyomaliza hapa, tuisubiri kidogo. Ukiwahi kuplay hautapata yale matokeo kwa sababu hapa ina track, ina fix. Okay, sawa, hapo ishakaa sawa. Okay, tufanye kitu kimoja, tu play.
Kwenye movie zao. So nitakuja kwenye effect control, nikishafika kwenye effect control nitakuja hapa kwenye kiduara, nita click mara moja mara moja,
Unaona jinsi gani inavyocheza cheza, yani kwamba video
click hapa
unavyoendelea kufundisha, labda mouse yako unavyoipeleka sehemu fulani, unavyoichezesha sehemu fulani, so na video yenyewe unaiona na yenyewe inacheza.
hicho kiduara sasa.
So tuzime hii sauti, turuhusu hii. Unaona kwamba video inajaribu kutengeneza video yetu iwe kwenye center kabisa, yani katikati kabisa, yani isitoke kwenda huku, isitoke kwenda huku. Kwa hiyo unajikuta kwamba kile kitu unachokifanya inaendelea kuonyesha kwamba sehemu ambapo wewe uliweka command kwamba nataka watu waone hapa, basi na yenyewe inatuliza hapo hapo sehemu ambapo watu unataka waone kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya AutoCut. Sasa nitakupeleka kwenye auto reframe ambayo unaweza kufix kwenye Premiere Pro kama kwenye Premiere Pro yenyewe. Haihitaji plug yoyote. Na kama nilivyokuambia, Hii AutoCut ina vitu vingi sana. Mimi leo nimejaribu tu kui-download sehemu, lakini japo anataka mambo mengi sana ulipia, lakini nikajaribu kwa yake kidogo ni aso nikapata, wakaniambia unabidi utumie siku 15. Sasa nataka nikuonyeshe hiyo auto reframe. Sasa twende kwenye point. Na hiyo naipata hapa kwenye Windows, sehemu ambazo plugin zote zipo, na kuna plugin nitajaribu siku kuja kuzungumzia, kuambia hii ni plugin inafanyaje kazi, nilipataje. So kama itakavyokuwa tayari nimekamilisha na vitu vyake vyote viko sawa, so nitakuja kuzungumzia hii hapa, na hii inasaidia sana kwa nyinyi ma editor, watu ambao wanafanya masuala ya editing, so itawasaidia sana. Sasa acha tufute hii. Sawa, acha tufute pia na hii. Sasa hii nitaitengenezea kipimo cha kuposti video short YouTube na kama Instagram, TikTok na sehemu zingine na Twitter pia ambao ni X. Sasa nitafanya kitu kimoja, nitakuja hapa, nitakapofika hapa nita click, nitakuja hapo juu nita click mara moja, nitakuja kutengeneza kipimo hapa. Sasa unapokuja kutengeneza kipimo, nadhani nilishaelekeza namna gani unaweza kutengeneza video yako iwe pro. Kama ilikuwa MP4 basi nataka video yako iwe ya kusimama, iwe pro. Sasa utakuja hapa kwenye setting. Kwenye setting utafanya kitu kimoja tu. Kwenye 1920 utakopi, sawa? Alafu utakuja kupaste kwenye 180 hiyo 1920. Alafu kwenye 1920 utaandika 180. Alafu utasema unaweza kusave hiyo preset yako. Unaweza kusave hapa ukasema labda Instagram, labda Insta, ukaandika hapa ukasema okay. Ukishaandika hapo utasubiri ziweke sawa, ni hapa Insta. So utakuja click hapa mara moja, utasema okay, ni hiki hapa kipimo chako. Sasa utachukua labda tuchukue hii video, tuchukue tuweke hapa. Tukiweka hapa tutakuja click hapa mara moja, usiclick hapo, uta click hapo tap. Ukisha click itaonekana hivi. So tusogeze kidogo hiyo hivi, itaonekana hivi. Ikionekana hivi sasa unakuja kwenye effect control. Ukishafika kwenye effect control, sorry, utafika kwenye effect ya kawaida. Ukifika kwenye effect utaandika auto reframe, ni hii hapa auto reframe hii hapa. Utaichukua utaiweka kwenye hii video yako. Ukiweka tu itafix, itakaa hivi. Ikishakaa hivi sasa, cha kufanya na yenyewe inafanya tracking. Kwa hiyo hapa cha kufanya utafanya kitu kimoja, utakuja kwenye effect control. Ukifika kwenye effect control utakuja hapa utaweka faster motion, utakuja kuweka faster motion hapa. Unavyoweka hapa unatengeneza, unaiona hapa kwa chini hapa, so inaendelea kutrack, ina track. Unavyoweka faster motion unaitengeneza video yako kipindi unaelekeza kitu au umelenga kitu fulani watu waone. Unavyoweka video yako pro ya kusimama, inataka kwamba kipindi unaongea au unapeleka mouse sehemu fulani na yenyewe imove, yani isogee huku isogee huku. Kama utakuja kuweka hapa, ukija kuweka hapa slow motion, so itakuwa slow sana. Kwa hiyo lazima uweke faster motion. So tukija kuplay inaonyesha hivi.
kwenye movie zao. So nitakuja kwenye effect control, nikishafika
Unaona namna gani? Ngoja tuweke hapa quality full mpaka mwisho. Nadhani unaona namna gani hiyo auto reframe inavyofanya kazi. So ina fix kwamba huku ina fix huku inasogeza huku, ili mradi tu kile kitu unachokitengeneza kiwe center, yani kiwe katikati, kisiende huku na kisionekane kwamba kimekatwa kimefanywaje. Kwa hiyo inajaribu kuweka namna, kuweka balance. Nadhani pia umejionea namna gani kinafanya kazi. Sina haja tena ya kusema nije nichukue hii video niweke, na yenyewe itakuwa vile vile tu kama nilivyokuelekeza kwenye hii video. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kikubwa sana. Labda ulikuwa hujui, basi leo umekuja kufahamu kwamba okay, kumbe unaweza kuweka video pro kama ilikuwa MP4, kuweka video pro ukatumia na auto reframe ukapata video yako ambayo nzuri kabisa imesimama na inaeleweka. Kwa hiyo hapa hata kama angekuwa mtu anatembea ana move, So ingemsaidia sana ile ingekuwa inafanya kazi kwamba kazi yake ingekuwa inamsogeza awe katikati, inamsogeza, inaweka hivi, inaweka hivi, kwa hiyo kile kitu kingekuwa sawa sawia. Sasa mimi nawapenda sana guys, kikubwa zaidi, so kama ndo mara kwanza unaiona hii video, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Na pia unaweza kwenda pale Instagram ukanifollow kama Director Wezo, na pia unaweza kwenda pale TikTok ukanifollow kama Director Wezo. Kikubwa zaidi, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusapotiana. Na kwa wale ambao wanahitaji plug, nadhani pia nimetoa taratibu zote za kupata plug. So unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambazo unaziona hapa chini. Usinitafute kama una chochote. So bei zangu wengi nadhani mnazifahamu za plug. Kwa hiyo cha kufanya, stay tuned, endelee kukaa hapo hapo. Bye bye.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.